Mtazamaji wa MK Media TZ, ni furaha yangu kuona mpaka sasa hivi bado tuko pamoja katika kuliendesha au kulisongesha gurudumu la michezo ndani ya MK Media TZ. Lakini pia niseme tu kwamba ni furaha yangu kuendelea kuona kwamba bado tunaendelea kufukuzia ule mwaka wa 2020. Bila shaka wote kwa pamoja tutavuka salama salimini kuelekea mwaka huo wa 2020 kwa kudra zake Mwenyezi Mungu. Nikukaribisha sana kuitazama MK Media TZ. Lakini ili tuwe karibu zaidi, nikusii uweze kusubscribe YouTube channel yetu MK Media TZ, lakini pia tufollow katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram tukipatikana kwa MK Media TZ, lakini pia Facebook huko tuna page ambayo inapatikana kwa jina la MK Media TZ. Basi ili uweze kujisogeza karibu na matukio yetu mbalimbali kijamii, kisiasa pamoja na michezo na burudani ambayo tunakuletea hivi sasa. Lakini tuitazame ligi kuu ya soka nchini England. Macho na masikio ya wapenzi wengi wa soka sasa hivi ni ligi kuu ya soka nchini England, ligi ambayo haina mapumziko kupisha sherehe hizi za Christmas pamoja na mwaka mpya. Ligi hiyo bwana, jana imeendelea kwa michezo kadhaa kuweza kupigwa, lakini stori kubwa ni vinara wa ligi hiyo Liverpool ambao mpaka sasa hivi hawashikiki, wako moto. Haijulikani ni lini watapoteza mchezo huo, wakati maadui wengi wakisubiria kuona Liverpool anapoteza, wao wanazidi kupata ushindi. Na kikubwa kwa Liverpool ni kwamba wanashinda kwa wale watu ambao wanafuata kwa nyuma, nikimaanisha kwamba Leicester City ni timu ambayo makamu vinara wa ligi kuu ya soka nchini England katika msimamo hivi sasa. Mara baada ya mchezo hapo jana, Liverpool anaongoza kwa pointi 52 mbele ya Leicester City wenye pointi 39, lakini Liverpool bado wana mchezo mmoja mkononi. Yote kwa yote, Liverpool bado hawakamatiki kwa sasa. Ligi hiyo inaendelea hii leo kwa mchezo mmoja kupigwa, ambapo Manchester City watakuwa ugenini kucheza dhidi ya Wolves ambao wameonekana ni wagumu kwelikweli, lakini City nao wanahitaji pointi kuweza kuhakikisha basi wanashika nafasi ya pili, kwani hadi sasa hivi Manchester City wana pointi 38, pointi ambazo endapo watapata pointi tatu muhimu hii leo zitawafikisha pointi 41, ambapo watakuwa moja kwa moja wameweza kuwavuka Leicester City ambao wao wana pointi 39. City wanahitaji nafasi ya pili katika ligi kuu ya soka nchini England ili kujiweka katika mazingira mazuri zaidi ya kuweza kuhakikisha basi wanamfukuza Liverpool ambaye ana pointi 52 kibindoni mwa ligi kuu ya soka nchini England. Kama nilivyosema hapo awali, kusimama kwa ligi nyingine nne bora kati ya zile tano zote duniani, nikimaanisha La Liga, Bundesliga, French Ligue 1 pamoja na Serie A, kumepelekea mashabiki wengi wa soka kuwa busy sana na ligi kuu ya soka nchini England kwa sababu wao bado hawana mapumziko ya siku hizi za Christmas pamoja na mwaka mpya. Ligi hii ya England kesho inaendelea kwa michezo kadhaa kuweza kupigwa, ukiachana huu mchezo wa baadaye wa Wolves dhidi ya Manchester City. Kesho saa 9:30 Brighton and Hove Albion watakuwa wanacheza na AFC Bournemouth. Brighton wakifungwa katika mchezo uliopita dhidi ya Tottenham Hotspur. Newcastle ambao walipoteza jana kwa magoli 4-0 na Manchester United, kesho watakutana na kibarua kigumu mbele ya Everton ambao wao walishinda katika mchezo uliopita, lakini Southampton wakishinda 2-0 pale darajani, kesho watakuwa nyumbani kucheza na Crystal Palace katika mwendelezo wa ligi kuu ya soka nchini England. Watford, wababe hawa Manchester United watacheza na Aston Villa, wakati Norwich City wakicheza na Tottenham Hotspur ambao chini ya Mourinho wameweza kupata ushindi hapo jana dhidi ya Brighton and Hove Albion. West Ham United watacheza na Leicester City ambao pia jana wamepoteza kwa magoli 4-0 dhidi ya vinara wa Liverpool. Burnley dhidi ya Manchester United hapo kesho ni saa 4:45 mchezo huo utapigwa. Weekend ya Jumapili itamalizwa na mchezo kati ya Arsenal na Chelsea, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Emirates pale pale London. Kwa hiyo hii ni London Derby, sio ya kukosa bila shaka wapenzi na mashabiki wengi sana wataenda kuitazama derby hii. Liverpool dhidi ya Wolves watacheza siku hiyo ya Jumapili, vinara hawa wa ligi kuu ya soka nchini England katika uwanja wa Anfield, wakati Manchester City watakuwa katika uwanja wa Etihad kuweza kucheza na Sheffield United, moja kati ya timu ngumu kwelikweli, mtazamaji wa MK Media TZ. Ni hayo tu kwa leo, kuweza kuitazama kwa ufupi kabisa michezo ambayo imefanyika hapo jana, mchezo ambao utafanyika hapo baadaye na michezo ambayo itafanyika weekend hii, nikimaanisha siku ya kesho Jumamosi pamoja na siku ya Jumapili, ambapo nimesema London Derby katika uwanja wa Emirates, Arsenal wakiwakaribisha Chelsea katika mchezo huo. Makocha vijana kabisa, nikimaanisha kwamba Mikel Arteta akiwa kama kocha mkuu wa Arsenal pamoja na Frank Lampard akiwa kocha mkuu wa Chelsea wataenda kukutana katika mchezo huo. Niendelee kukusisitiza usisahau kusubscribe YouTube channel yetu MK Media TZ pamoja na kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama MK Media TZ pamoja na Facebook tunapatikana kwa jina hilo hilo la MK Media TZ. Niite Isaya Mwani, chao chao.